Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Niffer, baada ya Niffer bwana kutaka kujitoa kusaidia wadada wanaojiuza baada ya kuonea huruma kwamba ni watoto wadogo, wengine wana miaka 16, wengine wana miaka 15, unakuta wako barabarani wanajiuza. So Niffer akaguswa kutaka kuwasaidia, lakini Mange Kimambi akaja akasema Niffer, usijaribu kusaidia hao watu. Anasema yeye bwana alishagawahi kusaidia mtu anaitwa Recho kutoka Malaysia, akatumia pesa zake nyingi kumsafirisha kumtoa Malaysia kumrudisha Bongo, lakini pia alipofika Bongo akampa mtaji wa kufungua kimgahawa cha mama ntilie. Na Mange Kimambi anasema nilimwahidi nitamfanyia promo ule mgahawa wake uwe mkubwa, lakini cha kushangaza mdada alienda mazima, na akifanyiwa interview anasema kwamba Mange Kimambi alinipa hela ndogo ambayo haikunisaidia kitu chochote kile. Mange Kimambi anasema sasa nikajiuliza kwa nini asingerudi kuniambia kwamba dada, pesa ulionipa ni ndogo, naomba unisaidie nifanye hiki au kile. Anasema kwamba lakini pia alikuwa ameshampa ahadi ya kumfanyia promo ili biashara yake iweze kukua, lakini mdada alienda mazima na akarudi kuanza kujiuza tena. So Mange Kimambi anasema kwamba yani ni kama tu alisaidia kumhamishia ofisi yake kumtoa Malaysia kuileta Bongo. Na Mange Kimambi akamshauri Niffer kwamba Niffer, kuna watoto wana kansa pale Muhimbili wanatia huruma na wazazi wanatoka mikoani huko hawana hata pa kulala, wanalala pale Muhimbili nje, peleka huko msaada wako, mimi ndo najipanga nikasaidia huko, ila hawa wadangaji sugu hawa nipati tena ng'o. So baada ya kuwa amesema hivyo Mange Kimambi, maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe Niffer ndo kazi zako, sema hawajakuweka, sema hujawekwa hadharani du. Akaja akasema pia kwamba naomba kuuliza eti Mange Kimambi ni mtu wa Njombe au Kibena? Huyu akaja akasema pia kwamba ni mtu wa kwamba ni Makambako. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haka kadada kana confidence sana, ningepata confidence kama hiyo ningeitumia kuuza dagaa zangu. Watu wanamzungumzia yule mdada aliyekuwa akihojiwa, anasema yeye anajiuza. Kwa sababu kwamba wanazidiwa na kelele. Anasema kwamba katoto kadogo miaka 10 kanauza ndizi ili familia yake ipate chochote kitu. Okay, kwamba wanazidiwa na kale katoto kadogo miaka 10. Okay. So hii hapa anasema kwamba wanazidiwa labda na majukumu, kwamba wanazidiwa, kuna kale katoto ka miaka 10 kanauza ndizi ili familia yake ipate chochote kitu. Yakaja akasema kwamba ni rahisi kumrudisha mchawi kanisani au msikitini, lakini si hawa viumbe waliozoea kujiuza, ni sugu sana hawa watu. Yakaja akasema pia kwamba mimi nilisema hawa kwamba hao pia ukiwapa msaada hela zote wanaenda kununulia maboksi ya kondom ya jumla. Yakaja akasema pia kwamba hivi huwezi kulala nao bila kutumia kondom eh? Yakaja akasema kwamba hawawezi katu, labda umpe hela ya kutosha. Yakaja akasema pia kwamba hawa huwaga wanaongea tu lakini matendo ni zero. Kaongea hivyo lakini hawezi kufanya. So huyu hapa manake anamchana Niffer kwamba Niffer ni waga tu wanajiongelesha, wao nataka kusaidia watu lakini hawatoi. Huyu akaja akasema pia kwamba nani aliyesaidiwa jamani? Anasema kwamba wengine tumechelewa kumiliki smartphone na kumjua Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Niffer hawa dada zangu kwamba Niffer hawa dada zangu hii wamechukulia kama ajira kwao. So sad. Ukienda Tip Top kuna klabu kama tatu hivi. Sio klabu tu kama watu kwamba sio klabu tu kama watu wanavyozani. Hapo ndani showtime 5,000, chumba 5,000 ni balaa tupu. Watoto wadogo wanajiuza hapo miaka 15 mpaka wamama watu wazima. Yaani ni huzuni. Kama una moyo wa kusaidia watu wapo wenye uhitaji, sio hawa wadada wa town. Yakaja akasema pia kwamba kiujumla sio kwa kuliwa mchana huko. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba unaposema hapa kwamba si kama unakuja Shekilango hivi au lakini hapa alikuwa anamaanisha Shekilango.
Akaja akasema kwamba anasema kwamba unataka upewa maelekezo vizuri au sio? Akaja akasema kwamba anatoa maelekezo kwa wadau, hakuna cha kuzuia wauza uroda, wapo wengi tu, tofauti ni mtu unauzaje. Huyu akaja akasema pia kwamba Niffer, kuna wagonjwa wapo wa figo wanakosa hela kuchuja damu, wanapoteza maisha kwa sababu hawana uwezo wa kuchuja damu. 200,000, 180,000 mpaka 200,000 per session. Nenda Muhimbili au ni check DM au ni check inbox, nikupe mawasiliano yao. Hawa wanahitaji msaada sana jamani. Akaja akasema pia kwamba 2067 shule ya msingi Tandika, mwalimu Mange Kimambi ni nani? Kwamba mwaka 2067 shule ya msingi Tandika, mwalimu Mange Kimambi ni nani? Mwanafunzi. Mange ni kifaa cha kuchakata na kuchuja habari itakayomwacha mlengwa akilia kilio cha mbwa kama kafiwa na ukoo. Mwalimu mpigieni makofi huyu. Yakaja akasema kwamba nimecheka Mange Kimambi sasa, si hiyo promo hata ungetusaidia na mama ntilie kwamba si hata ungetusaidia mama ntilie sie kutupromotia kuliko watu wanaojiuza. Anasema kwamba kuwa mama ntilie inahitaji moyo haswa, sio kazi ya kuigwa tu jamani. Yakaja akasema hiyo pesa Niffer akasaidia hata watoto walemavu wa viungo, sisi BRT na Muhimbili. Yakaja akasema pia kwamba aisee, ni kwa nini hawapendi kuacha kabisa? Hao ni mapepo ndio yanawashurutisha kufanya hayo mambo. Yaani mtu unasaidiwa hadi mtaji ili uache, ila bado unarudi huko. Yakaja akasema ni kujiendekeza tu. Anasema kwamba ni kujiendekeza tu na mazoea. Mtoto mdogo anauza ndizi, familia singeamua kuwa kwamba mtoto mdogo anauza ndizi, familia kwamba familia iweze kuishi, siangeamua kuwa mwizi. Anasema kwamba hivyo hao machangudoa wanajiuza na si vinginevyo. Okay, sijui hata maana gani.
We're gonna be two hearts running wild.